Leo ni siku njema. Naomba nyanyuka hapo ulipo, hebu salimia watu wawili watatu, waambie leo ni siku ya baraka sana. Leo ni hamjambo. Marahaba kwa wale wa marahaba na wale wa shikamoo, shikamoo, si ndio? Unajua duniani ni mpishano, kuna washikamoo na kuna marahaba. Mungu awabariki sana. Mimi nimefurahi sana, nimeweza kuwepo hapa siku ya leo. Nimetoka kule KICC. Kuna nyakati huwa najaribu kwenda kule. Unajua sasa ukishakuwa tena mke wa mchungaji, alafu tena ukawa mchungaji, yaani inabidi watu wasije wakasema kwamba wana mama tena kule. Alafu sasa huku tena nije tena mchungaji. Yaani da, Bwana ameniamini eh? Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda kabisa, nina furaha. Tulikuwa tuna ugeni wa mkubwa sana jana, tukawa tumeenda kumpokea huyo mgeni. Sasa leo ndo alikuwa anaenda kusalimia kanisa, kwa hiyo ikabidi na mimi niwasindikize kidogo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kukuona wewe uliyeweza kufika. Mungu amewabariki, ametubariki, mmekuja kwa wingi sana leo. Najua ukijaribu kuona kanisa karibu linajaa na wanafunzi hawapo, ina maana tumekuja wengi sana. Asanteni sana kwa kuja, Mungu awatunze. Ninaona baadhi ya wageni, nitawasalimia baadaye, lakini niulize, kuna jambo lolote natakiwa kuweka sawa? Tuko sawa karibu? Tuko sawa? Sawa, asante. Nilifikiri kuna jambo ambalo sijaliweka sawa. Kama ni matangazo, wazee wangu watafanya baadaye. Sasa natamani twende tuliangalie neno la Mungu leo. Hebu mwambie jirani yako leo mchungaji ana somo zuri. Yaani mwambie mchungaji leo ana somo zuri hujaiona. Ni zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka leo, mimi najua mimi zaidi sana ni mwalimu, napenda kufundisha. Of course nahubiri kidogo, lakini napenda zaidi kufundisha. Leo hebu kabla sijaanza kufundisha, wangapi ni wageni? Hebu wageni jinyoshe, nisalimieni kwa hivi. Wageni, wewe sio mgeni bwana mama. Sasa mama ukiwa mgeni mimi nitaenda wapi sasa? Hebu nyosheni mgeni. Mgeni, wewe sio mgeni kaka. Ay, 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 sikufahamu, nisamee nimekufahamu. Hamna mgeni leo? Watoto wangu lazima niwaombee, yaani nikisahau mnanikumbusha. Isitokee hawa watoto sijawaombea, maana ni zawadi yenu kutoka kwa Mungu. Njooni hapa watoto wazuri. Njooni wote hapa. Nisamee, wewe mnanikumbusha, mnaniambia mama ombea watoto. Sawa? Nyinyi ndio marais wa nyie ni marais wa miaka ijayo, alafu nyie ni mawaziri, nyie ni watu wa mahesabu, nyie ni watu wakuu sana. Alafu Mungu amewaumba vizuri, namshukuru Mungu. Naomba tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, nakushukuru sana kwa zawadi ya watoto katika kanisa hili. Jehova, ninaomba uwabariki na kuomba kitu kimoja always. Lile somo wanaloenda kufundishwa leo lisitoke katika maisha yao Bwana mpaka watakapokuwa wazee. Na kwa hiyo basi ninawaombea walimu wao, nikiomba ya kwamba Bwana utawapa walimu hekima na ufahamu mzuri wa kuelekeza njia za Mungu. Watunze Bwana kama ulivyomtunza Samueli, ukawakuza watoto hawa wakikucha wewe maisha yao yote. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nataka tujifunze kuhusu kufahamu mapenzi ya Mungu, kufahamu, kuyajua, jinsi ya kufahamu na kujua na kutenda mapenzi ya Mungu ambayo ni makamilifu. Biblia inasema perfect will of God, makamilifu, yaliyokamilika. Kufahamu na kutenda mapenzi ya Mungu. Unajua hili somo kwa nini ni zuri? Ni somo zuri sana kwa watu waliookoka, kwa sababu sisi watu tuliookoka hatujiendeshi kwenye mambo yetu, hatujiendei tu ovyo ovyo. Tunaendeshwa na kitu kinachoitwa mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Sema na mimi, mapenzi ya Mungu. Sema vizuri zaidi, mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Kwa sababu tutaona hapa kwamba kuna zaidi ya kujua tu mapenzi ya Mungu. Lazima uelewe mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Naomba tuanze kwa kusoma neno la Mungu. Karibu kaka.
Kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante, nilikuwa natafuta hili neno takatifu na ya kumpendeza. Utashangaa kwamba hapa mimi nina Biblia hapa ya Kiingereza, kwa hiyo nimeomba Biblia ya Kiswahili. Utashangaa kwamba kitabu cha Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana, theme kubwa, ujumbe mkubwa unaotembea kwenye hii Biblia yote ni swala la utakatifu. Unajua ni kwa nini Mungu wetu ni mtakatifu sana? Mungu wetu ni mtakatifu sana. Na anasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Ili uweze kuwa mtoto wa Mungu, ili uweze kuwa mtumishi wa Mungu, ili uweze kumfaa Mungu, ni lazima uwe mtakatifu. Huwezi kuwa chombo cha Mungu kwa namna iwayo yoyote kama hauishi maisha matakatifu. Na huwezi pia kujua mapenzi ya Mungu kama wewe sio mtakatifu. Kwa hiyo hapo ndipo tunapoanzia kuweza kuelewa, kufahamu na kutenda mapenzi ya Mungu. Ni lazima uishi wewe maisha matakatifu, maisha safi, maisha ya kumpendeza. Anasema tusifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Mtu anaposema mimi ni mtakatifu, ni mtu ambaye amegeuzwa. Alikuwaga hivi, anaenda hivi. Katikati yetu wengine tulikuwa tunatenda mambo mabaya, dhambi, uovu wa kila aina, wizi, maneno ya uongo. Umeona eh? Mimi wanafundisha, nikifundisha somo la utakatifu naambiaga watu kwamba ukiona bado unasema uongo, bado unaishi maisha ambayo haujakombolewa sawasawa, unahitaji kuja chini ya msalaba wa Yesu akuokoe, akukomboe, akutoe kwenye hiyo shida. Mungu hakukatai, lakini Biblia inadai utakatifu na kutokuifuatilisha namna ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika. Hili ndio somo langu la leo, kujua kwa hakika kilicho mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, na mapenzi hayo ni mema na yanampendeza Mungu, alafu ni makamilifu. Mapenzi ya Mungu kwako ni mema, ni makamilifu na yanampendeza Mungu. Kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Mungu ana makusudi, ana mapenzi, ana matakwa fulani kuhusu maisha yako. Na wewe unatakiwa ufahamu, kila mmoja wetu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini kila mmoja wetu amebeba kitu cha thamani ambacho mimi sina, unacho wewe, kwa sababu wewe you are unique. Wewe ni wa kipekee. Kwa hiyo kila mmoja wetu anatakiwa atafute kujua kwa hakika nini ndicho kilicho kusudi la kuwepo kwangu hapa duniani. Usije ukaishi katika utupu na kukosa kufahamu ni kitu gani ambacho wewe na Mungu mnashirikiana kuweza kukileta kifanyike hapa duniani. Mungu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu ni mwema. Tutaona baadhi ya maandiko hapa, tutagundua kwamba huwa anatuongoza hata katika kujua nini kilicho mapenzi yake kwa maisha yako. Naomba turudie tena andiko hili, mlango ule wa 12, naomba tusomee tena kwa sababu hilo ndilo andiko letu kubwa.
Tutaanza mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Aina ya mapenzi ya Mungu. Lakini sasa tujiulize swali, mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Kwa sababu nimesema hivi, kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa analo kusudi lako wewe peke yako, nisikilize vizuri, ambalo Mungu amekusudia wewe ulitimize hapa duniani. Mimi huwa nasemaga hivi, usipotimiza jambo ambalo Mungu amekupa kutimiza, bado litatimia. Sababu Biblia inasema hakuna makusudi ya Mungu hayazuiliwi na jambo lolote. Tutaona hilo andiko. Lakini ile namna yako, vile vionjo vyako, yule wewe, dunia itakuwa imemkosa. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Mmenielewa? Asante sana. Kama kwa mfano, mimi Mungu ameniita kulea watoto, nianzishe kituo cha watoto, nilee watoto, nitetee haki za watoto ambao hawajazaliwa bado, natetea mimba, ndio kazi yangu, kwamba watoto wasiuawe. Labda lakini mimi ninaweza nikawa mvivu au nikakata tamaa, sawa eh? Nikaacha ile kazi, nikaacha tu, bado Mungu atatoa wokovu kwa njia nyingine. Mimba bado zitaokolewa, watoto hawatauawa, lakini vile vionjo vyangu, vile ambavyo mimi ningevitia katika jamii havitakuwepo, kwa sababu namna yangu ya utendaji ni unique, ni ya kipekee. Namna yangu ya mawazo na nia na kila ninachokitenda mimi natenda tofauti hata na mume wangu, hata na mtoto niliyemzaa. Hujawahi kuangalia mtoto wako ukamwangalia anatembea kwa barabarani ukamshangaa, ukasema huyu yaani sijui anafanana na nani huko kwenye hii familia. Unaanza kujiuliza, hamna mtu anayefanana naye, anafanana na Mungu. Ile sura na mfano aliyomwekea Mungu alimwekea yeye na akamfanya unique. Unajua sisi ndio tuna tabia ya kusema anafanana na bibi yake, alafu tunaanza kupekua huyu anafanana na bibi yule. Hakuna mtu anafanana na mtu mwingine. Mnanielewa? Hakuna wewe mara mbili. Ukifa umetutoka, umeondoka, tumekukosa. Wewe ni wa muhimu sana, unatakiwa kujua nini kilicho kusudi la kuwepo kwako hapa duniani. Amen, haleluya. Tafuta kwa bidii kujua Mungu. Unajua watu wanajitafutaga mpaka wanazeeka. Ana miaka 50, 60, ajui anafanya nini huku duniani, mpaka anajiuliza hata sijui kwa nini nilizaliwa, mpaka anaongea hivyo. Na watu wa Mungu wengi, believers, watu wanaoamini wengi, waaminio wengi wanashindwa kabisa kujua ni nini kilicho mapenzi ya Mungu, kilicho kusudi la Mungu kwao kwa ajili ya maisha yao hapa duniani. Wakati mwingine anateseka sana kujua ni muoe nani, nani ndiye atakayekuwa mke wangu, nifanye biashara gani. Wanafunzi shuleni wanateseka sana, hawajui kabisa kwamba nichukue career gani, nisomee masomo gani ambayo baadaye itanipa kuwa nani. Unajua kweli siwezi kusema mtu aache kwenda shule, watu waende kusoma kabisa kwa bidii, kwa sababu ile ina faida yake, inakuendelezea, inakufungua mawazo, inakupa kujua dunia inaendaje. Lakini kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako haihitaji shule, inamhitaji Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hawajaenda shule lakini wanafanya mambo ya ajabu. Wiki iliyopita nilikwenda kwenye maombi Nairobi. Kwa kuna maombi ambayo ni maombi mazito sana, yanaitwa prayer breakfast, ambayo wanakuja watu wakubwa sana. Nimekutana mpaka na rais wa nchi. Lakini kuna baba mmoja alikuja akawa anaongea na sisi kwenye ile kongamano la maombi. Yeye hakusomaga, hakuwezaga kusoma kabisa. Mpaka anafikisha miaka 12 alikuwa hajasomaga ile ya kwenda shule. Mpaka miaka 12, unajua ni mkubwa sana, hajasoma kabisa. Lakini yule baba ni mtumishi wa Mungu na ni member, ni mtu ambaye anafanya kazi katika member of parliament. Ni mtu katika bunge, ni mbunge. Yule baba alizaliwa na ulemavu. Kwa hiyo anaendesha, kama mliona status, baba alipiga naye picha akaweka kwa status yake. Alikuwa anaendesha ile wheelchair. Kwa hiyo alipokuwa anakuwa katika utoto wake walimuona kama mboga, kama Alichokiweka ndani yako ambacho kina sura. Unajua, ngoja niwaambie kitu, kanisa la Mungu. Sisi wanadamu wote mbele za Mungu ni kama mmoja. Ikiwa na maana yeye Mungu alipotuumba sisi, alituumba sisi kwa wingi wetu kama mchanga wa bahari, lakini tumebeba nia yake ndani yetu. Kwa hiyo kila mmoja wetu anamrepresent Mungu, anamwakilisha Mungu katika eneo fulani. Kwa mfano, wewe umezaliwa utetee haki za watoto ambao hawajazaliwa bado. Hicho kigapo kimechukua. Mwingine kazi yake ni kusaidia vichaa, mwingine ni mtu wa mahesabu, mwingine anafanya biashara, mwingine. Sasa Mungu anakutwa, watu wanamuona Mungu katika kila unachokitenda, wewe na mimi, wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ameweka karama ndani yako, ameweka kipaji, na usikichezee, na usikidharau, na usijidharau. Hakuna mtu mdogo wala mkubwa mbele za Mungu. Sisi sote mbele za Mungu ni watoto wa Mungu na tuko sawa kabisa. Sisi watu wa dunia, kwa sababu ya dhambi, tumejiwekea mambo ya cheo na kiburi ambacho hicho kilimwangusha Lucifer, mnakumbuka? Sisi ndio tuna cheo, huyu ni askofu, huyu ni mchungaji, huyu ni mkuu wa mkoa, huyu ni rais. Sikatai, tunahitaji oda katika maisha, lakini ukweli mbele za Mungu, mfalme, rais, chokora, ombaomba, kichaa, wote ni sawa, na Mungu ana kusudi ambalo ameliweka ndani ya maisha yetu. La kufanya ni kufanya kila iwezekanavyo ulitambue, alafu uishi katika kusudi lako. Uzuri wa kufahamu kitu ambacho Mungu amekuumbia kuishi katika hilo, hautatatarika, hautapepeseka, hautachukuliwa na mawimbi ya dunia ya kupelekesha. Hata ukimwona mtu analewa, anapata shida ndani ya moyo wake, hajajua bado, why am I here? Kwa nini niko hapa? Hata ukimwona mtu anaondoka, anaenda anavunja ndoa ya mtu, anaenda anazini, amejikosa, hajielewi, hajitambui alivyo wa thamani na ukuu aliobeba, hajijui jinsi alivyo mkuu. Unajua, sisi tulivyokuwa tunalea watoto wetu wakiwa wadogo mpaka sasa, ninapomchapa anapokosea kitu, simchapi nikimtukana, namwambia wewe Christian, mtu mkuu wa Mungu kama wewe, umenielewa? Unanisikia pale nayekwenda hafanyi kitu fulani, sawa? Wewe umeiba, mwizi kabisa wewe, makofi mateke. Niliwaeleza Jumapili nikawaambia maisha ya watu yavulie viatu. Maisha ya watu ni takatifu mno, kwa sababu wamebeba will ya Mungu, wamebeba kusudi la Mungu. Neno la Kiingereza la kusudi ni will. Will ni matakwa. Mapenzi ya Mungu ni divine will, ni matakwa matakatifu ya Mungu, kile kitu anachokitaka Mungu katika utakatifu wake. Wazee wetu, baba zetu wakichoka, wakizeeka, wanaacha kitu kinachoitwa mirathi au will. Mirathi si ndio will kwa Kiswahili? Mirathi, eh? Wosia. Wosia. Wosia maanake matakwa ya baba. Baba alikuwa anataka hivi, John apewe upande wa juu na Yusufu apewe upande wa mashariki, na Rozi kwa sababu aliolewa akaachika, naye apewe kipande. Hiyo ilikuwa ni wosia wa baba, ni wili ya baba. Unaweza kuthubutu kuivunja? Anasema mkivunja nitageuka nyoka nitawang'ata. Baba wa kichanga mwakali, ukivunja nitakuwa mbwa nitakung'ata mguu. Sasa kwa sababu Mungu yeye hajasema atageuka nyoka atung'ate, tunasahau kujua kwamba tumebeba wosia wa Mungu katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Wosia wa Mungu ni neno lake, ni neno lake. Na ili uweze kutembea katika kujua na kufahamu mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu na kuyatimiza, ni lazima hiki kitabu kikuongoze. Nimeabudu kule chini na mchungaji wetu Robert alikuwa anahubiri siku ya leo, akasema pointi moja nzuri sana, Lazima uitafute kwenye neno la Mungu. Na mimi nakuja kwako kwa jambo hilo leo nikikwambia hivi, ili uweze kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, lazima ulitafute kwenye hii. Wangapi hapa mna Biblia? Sio, sijasema mmekuja nayo hapa, hata nyumbani tu. Sio lazima nyosheni vizuri kama mimi hivi. Kwamba una Biblia. Ehe, wangapi kiukweli kweli kabisa hawana? Tuseme kwa mfano nilikuwa naenda kuwapa watu zawadi ya Biblia leo. Nani anahitaji Biblia? Sasa nyie ambao hamkunyoosha mmemdanganya au nini kimetokea? Nani hana Biblia? Nani angependa kupata Biblia? Naona watu watatu, watatu tu. Wewe dada kule nyuma una Biblia? Aha, kaka yangu hapo nyuma una Biblia? Wewe hapo, wewe una Biblia? Wewe unayo? Naomba kila mtu atafute Biblia. Na nyie ambao mmenyoosha mkono, mimi siwapage watu Biblia. Yaani ndo zawadi moja ambayo simpi mtu. Kwa nini? Mtu ukimpata zawadi anadharau, na Biblia sio kitu cha kudharau. Fanya ufanyavyo, uza kuku, uza baiskeli, uza kitu chochote, nunua aka kitabu. Kanaonekanaga kadogo, lakini kana mambo ya uzima. Ili uweze kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, lazima utafute kwenye Biblia. Sasa nimeuliza mapenzi ya Mungu ni nini? Naomba utatusomea Waefeso 1 mstari wa 11. Mapenzi ya Mungu ni kitu gani?
1 mstari wa 11. Nitasoma
1:11 Waefeso.
Waefeso 1:11. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Asante. Yaani Mungu hafanyi chochote mpaka ashauriane na kusudi lake. Mstari wa 11. Narudia tena kwa ajili yangu sasa, mstari wa 11. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali, au tuseme tangu mwanzo, sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Kuna kusudi lake, kuna mapenzi yake, matakwa yake. Mungu hafanyi chochote. Yaani sisi kama wanadamu tunaweza tukapelekeshwa. Bosi wako akakwambia panda kushoto, mama nyumbani, mke nyumbani akakwambia nenda kulia. Ukafika kazini ukaambiwa kimepanda hivi, mwingine hivi. Mungu yeye hana hicho. Yeye ana mapenzi yake makamilifu yaliyonyooka na huyafata hayo. Anasema he who works all things according to the counsel of his will. Anafanya kila kitu kulingana na kusudi la mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu sio ovyo ovyo, sio random, hayako tu yamekaa. Ni kitu ambacho kimekusudiwa, kimepangwa katika upendo na kimetiwa, kina mzizi kutoka katika tabia ya Mungu. It is rooted in his character. Imekuwa rooted katika tabia yake kama Mungu. Kwa hiyo Mungu mapenzi yake ni yeye mwenyewe. Unapojifunza kutambua mapenzi ya Mungu na kuyafanya, ina maana wewe unamjifunza Mungu. Sijaona kama mmenielewa leo. Bwana Yesu nisaidie. Tuko pamoja? Mnanielewa? Nisaidieni, nisaidieni nielewe. Lazima kutafuta kujua yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yamegawanyika kama maeneo kama matatu hivi. Tutasoma Isaya 46 mstari wa 10 na Wathesalonike wa kwanza 4:3. Tufungue, naomba ufungue Isaya, mimi nitafungua Wathesalonike 3.
Isaya 46 mstari wa 10.
Asante.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo Sema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Mimi ndio yatakayosimama. Na wasomeaga sana hapa kwenye kanisa ile Ayubu 42 mstari wa 2, naomba tusomee. Na wasomeaga mara nyingi sana. Ni mapenzi yake ambayo ni ya kiungu, sovereign, ya kiungu, mapenzi yale yake kama Mungu. Biblia inasema hayabadiliki, hayabatilishwi, hayabadiliki, ni lazima yatatendeka, ni matakwa, ni matamanio yake, hakuna mtu anabadilisha. Karibu tusome mstari wa pili.
Ayubu 42 mstari wa 2. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Makusudi ya Mungu hayazuiliwi na jambo lolote. Unajua Wakristo wa Mungu, niwaambie kitu, haupaswi kuishi maisha ya wasiwasi. Haupaswi kuishi maisha ya wasiwasi. Hata ukipita katika hali ngumu kiasi gani, oh my my, hata upitie katika hali ngumu kiasi gani, kama ni mtu ambaye umejifunza kutembea katika kufahamu kilicho mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, wewe hubabaishwi wala husumbuliwi na jambo lolote, kwa sababu una uhakika ya kwamba makusudi ya Mungu katika maisha yako hayabadilishwi na kitu chochote, hayabatilishwi. Hakuna kitu kinaweza kukuondoa katika upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Ungeishi with confidence, ungeishi na nguvu. Mimi ushuhuda wangu, nimepita sana katika kuugua, na jaribu langu kubwa ni kuugua. Watu wanaoishi na mimi wanaweza kushangaa wakati mwingine. Naweza siwezi kujua kwamba kama kesho nitaamka, lakini mimi nimejifunza kuishi siku moja tu, kwa sababu najua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu ni kwamba niwe nimepona, niwe nina nguvu, niwe ninatembea katika mamlaka yake, niwe ninatembea katika utakatifu wake. Haleluya! Na ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana asifiwe. Unaweza kunikuta leo niko broke, nimeishiwa kabisa, wanasemaga sina mia. Kuna mtu mmoja alitutumia picha ya senti 5 juzi kwenye group. Akasema ukisikia mtu anasema sina senti 5, senti 5 ndio hii jamani. Senti 5 ilikuwa ya rangi ya brown kama ule mlango, alafu ilikuwa ina kasamaki. Anasema sina senti 5. Lakini unaweza kunikuta nikiongelea habari ya kukosa senti 5 au sina mia. Kwa sababu najua mapenzi ya Mungu kwangu ni kwamba atanibariki kwa kadri ya utajiri wa mbinguni. Kwa hiyo mia tena silver kule mbinguni haina hata nafasi. Hizi noti tunazozishika hizi za 10,000 ni miti, trees, makaratasi. Hayana hata nafasi wapi jamani? Mbinguni. Silver hai, dhahabu sijui kama ipo. Dhahabu ndio ile tutakanyaga. Nimekumbuka hiyo ninapendaga sana. Kule mbinguni nitakuwa kazi yangu nakanyaga mawe. Nikishajua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, unapopita katika hali ngumu, unarudi kutafuta Biblia imesemaje? Haleluya. Biblia inasemaje? Watoto wa Mungu, nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri. Mimi sio entertainer. Mimi sio mfurahishaji. Mimi sija hapa kufurahisha. Eh? Yeah, mimi sio motivational speaker. Yaani sina ile hali ya kuwasababisha goosebumps, manyoya yenu yote yanyanyuke. Sihitaji wala. Nahitaji kukufundisha kweli ya Mungu. Shika neno, hautapungukiwa na neno lolote. Biblia inasema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu Bwana wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na neno. Kwa hiyo unapita katika kupungukiwa, lakini unajikumbusha hivi, Zaburi ya 23 inasemaje? Mapenzi ya Mungu kwangu ni kwamba nisiwe na upungufu. Unaugua, mwili unauma kabisa, umeugua kabisa, kila mtu anakata tamaa, unaona unakufa, unajiuliza mapenzi ya Mungu anasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Unarudi wakati wote kutafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wana, au labda nijiongelee mimi mwenyewe leo. Sisi wana, sisi Ya damu yake ya pale msalabani, ili tuonyeshe dunia mapenzi ya Mungu, ili tuijulishe dunia nini ndiyo mapenzi ya Mungu. Watu wamuone Mungu katika maisha yetu, waone tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, alafu hatuna woga, waseme hey, namtaka huyu Mungu. Kumbe unaweza ukapata shida kama alivyopata Daniel na bado ukasimama. Sasa umeonyesha dunia yaliyo mapenzi ya Mungu. Unapoishiwa bado unakuwa na amani au amani yako inapotea? Unapougua, Gideon alimshangaa Mungu, akamuuliza Mungu maswali magumu, akamwambia Mungu, kama kweli uko upande wetu, inakuwaje umeacha sisi tuteswe namna hii? Mara nyingi tunajaribiwa kutoka katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyo makamilifu, mema na ya kumpendeza. Tunatoka hapo mara nyingi sana. Lakini ndugu yangu, nataka nikutie moyo, ungejifunza kutembea katika kujua nini kilicho mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, na ukatembea katika hicho, hautaogopa wala hautapungukiwa wala hautapatwa na mabaya. Na Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe. Hiyo ni promise. Mabaya hayatakupata wewe, na yatakapokujia, Biblia inasema yatakuja kwako kwa njia moja, lakini yatatoka kwa njia saba. Haleluya, haleluya! Yatatoka kwa njia saba. Hutajua lile tatizo lilipitia wapi. Unajua watu wengine wanafikiriaga watu wengine tuna maisha ya raha sana, au labda tuna pesa nyingi sana. Sio kweli, tunapitaga. Nikibadilishana mimi na wewe haya maisha, nakwambia chukua ukakae wiki moja, utaniambia mama Shoo, chukua maisha yako siyataki, huyawezi mapito yako. Na ndio maana huhitaji kuutaka utukufu wako, usiutake utukufu wako. Mimi nilichojifunza ni kukaa katika Kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu. Leo natembea hapo, mtu anayeniona barabarani anayatamani sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amenipa kuonyesha mapenzi ya Mungu hapa duniani. Lakini si kwamba sipiti, si kwamba siugui, si kwamba siishiwi, si kwamba sisengenywi, si kwamba situkani, si kwamba sifanyiwi chochote. Napita katika maisha kama mtu mwingine yoyote, lakini nina kusudi katika maisha yangu, na nimekuwa nikimwomba Mungu siku zote ya kwamba Bwana, nipe kutimiza kusudi lako juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumuombe Mungu leo, nitakupa nafasi umwombe Mungu akusaidie kujua kwa nini upo. Wewe sio mtu wa ovyo ovyo. Na ukijifunza kupiga magoti, kufunga na kuomba siku tatu kavu, unamtafuta Mungu, ukitafuta kujua Bwana, nisikie sauti yako, Bwana atakutokea, Bwana atakusemesha, Bwana atakutia nguvu. Mapenzi ya Mungu ni yale mapenzi yasiyobadilika ambayo anasema lazima yatatimia. Jambo la pili, Wathesalonike wa kwanza 4:3. Hii ya kwanza ni mapenzi ya Mungu yale ya kiungu. Mapenzi mengine ya Mungu ni moral. Moral maanake maadili. Jambo la kwanza nimesema mapenzi ya Mungu ya kiungu. Amesoma katika Isaya akasema, anatangaza kuanzia mwanzo kwamba counsel yake, mashauri yake ndio yatakayosimama na atafanya yale aliyoyatenda. Na Ayubu akasema kusudi la Mungu halibadiliki. Ni kwa mfano gani? Niwape mfano mzuri. Ukichukua kitu chochote ukakirusha juu, ukakirusha hata kikaanguka mbali juu, huo kinaenda wapi? Kwa nini? Kwa nini kile kitu kinaitwaje? Kwa sababu ya force of gravity. Asante sana. Nguvu ya uvutano. Unaweza kuibadilisha hiyo? Aha. Sasa hiyo ndio tunachoeleza. Mapenzi ya Mungu ni kama nguvu ya uvutano. Hakuna jinsi unageuza mapenzi ya Mungu. Labda wewe mwenyewe tu ujikabidhi kabisa kwa shetani, lakini bado Mungu hutafuta. Unajua Roho Mtakatifu hututafuta mahali popote tulipo. Nisiende sana kwa sababu sitaki kufundisha hilo. Twende tusome Wathesalonike hiyo mapenzi ya Mungu kimaadili. Tuone maadili yanasemaje.
Yeah. 4 mstari ule utakuwa ni wa 3. Okay, naomba urudie tena tafadhali.
Nitasoma mstari wa 3. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Amen. Biblia inasema tuepuke uasherati. Ni namna ambayo Mungu amesema ya kwamba sisi ni inavyotakiwa kwake, kwamba sisi tuepuke uasherati, tusiwe watu ambao tunaishi kama watu wa dunia hii, kama tulivyosoma katika Warumi ambayo nataka turudi tena tuangalie tena pale, kwamba sisi kuna kitu ambacho Mungu amekipanga kwa ajili ya maisha yetu na anataka tutembee katika hilo. Tusome Zaburi ya 32. Hebu fungua Zaburi ya 32 tafadhali. 32 pale, ukishafika utaniambia nikuambie mstari.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Aha. Jambo la kwanza nimesema hili ni maadili. Kuna sheria ya Mungu, kuna mapenzi ya Mungu ya maadili. Amesema tuishi kitakatifu, tuepuke uasherati. Lakini pia kuna mapenzi ya Mungu kwa mtu binafsi. Pointi ya 3. Mapenzi ya kwako wewe, anasema hivi, hebu soma hapo, nitakufundisha
Na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Hili andiko lilinifaa sana wakati nilipookoka. Mimi kuna nyakati ninatamani kurudisha miaka nyuma. Wale ambao mlipata nafasi ya kwenda kumzika baba yetu Askofu Lazaro, mlisikia habari hizi. Na wakati mwingine nimejiuliza, hivi kwa nini hatuoni yale miujiza, yale mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa anawatumia wazee wetu wa imani? Wakati mwingine hata yeye ameendelea na maisha, lakini imekuja kwa tu namna nyingine tofauti. Nikakumbuka ya kwamba kipindi kile kulikuwa kuna kitu kinachoitwa uamsho. Ilikuwa ni revival maalum ya kuzaa kanisa. Mume wangu ananiambia habari ya mtu mmoja alikuwa anafanya kazi na Askofu Lazaro ambaye alikuwa co-worker, anafanya pamoja, anaitwa Yakobo. Alikuwa anahubiri mpaka anapaa. Anasema kuna nyakati alikuwa anaweza kuhubiri akapita kwenye dirisha. Tunaelezwa kwamba kuna nyakati kule Masama walikuwa wanamkimbiza baba yetu Askofu Lazaro na polisi na nini, anapita katikati yao hivi hawamuoni, anapotea. Unaona? Nikasema hicho ni kitu gani? Lakini nikagundua ya kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na Mungu ana kusudi na maisha ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alifanya hivyo kwa makusudi kwa ajili ya wakati ule. Kulikuwa kuna sababu nyingi za kufanya hivyo, na kanisa likazaliwa kwa ule uvumi mkubwa, nchi nzima ikajaa. Kitu ambacho sisi tunatakiwa kulinda ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni yule yule jana na leo, na anafanya mambo yale yale, na anaweza kukutumia wewe na mimi vile vile. Lakini kitu ambacho kinaweza kikatuondoa katika kukaa katika mapenzi ya Mungu au kuyajua na kuyatenda mapenzi ya Mungu ni maisha yako kibinafsi. Huu mstari aliotusomea mwanangu hapa anasema nitakuongoza na kukufundisha, nilikuwa nakupa ushuhuda wa maisha yangu. Miaka hiyo 80, mimi nimeokoka mwaka 81, miaka mingi sasa, 40 na sijui au sijui karibu 50 sijui. Twende tu. Lakini wokovu ulikuwa haupo. Watu tuliteswa sana. Watu tuliteswa mno. Kaka yangu alienda shuleni, uamsho akatokea shuleni sekondari kule Mbulu, eneo fulani kule Mbulu, shule inaitwa Ilboru. Akaja nyumbani ananena kwa lugha. Hey, mimi nilipenda hiyo kunena kwa lugha. Yaani mimi kitu nilikuwa natafuta ni huo mdomo tu nione useme tan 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 tan, nikasema hii kitu naipenda sana. Unajua tunaokokaga tu kwa neema ya Mungu, hata hatujui tunafuata nini. Nikaokoka zangu. Kitu kingine ambacho mimi nilikuja kuweka sawa.
Kwamba niliokoka kwa uoga wa moto. Mama umesali EAGT, mimi nimeokokea EAGT. Askofu Kulola alikuwaga anatuhubiria maandiko ya Ufunuo wa Yohana, anatueleza Biblia ya Ufunuo wa Yohana, sio kama ametunga, anafundisha ule baba jinsi ambavyo funza wa huko hawafi, wanaingia wanatoka. Mama yangu kazi, nilikuwa nikifikiria funza wa kule motoni, mimi naogopa. Kwa nini niliogopa? Sababu ya funza. Nikaja kuokoka vizuri baadaye. Niliogopa moto. Kulola akihubiri moto milele. Mbona unajiona kishatumbukia huko, niko huko ndani moja kwa moja. Kwa hiyo niliogopa. Lakini hili andiko lilinisaidia. Kwa sababu baba alinifukuza mimi na kaka yangu. Sasa alipokuja nikaokoka, tukafukuzwa. Sasa kumbuka niliwahi kuwashuhudia tena, sijui kwamba maisha yalikuwa ni mazuri nyumbani, tuna kila kitu. Alafu mimi na kaka yangu tukakubaliana twende Arusha, nikafanya kazi za ndani. Nitafute kazi mahali pa mtu nifanye, mtu mwenyewe ni mimi, hata sijui ningekufa kwanza, sijui kama ningeweza. Nikatafutia huko nikafanya kazi, alafu kwa mateso mengi sana. Lakini ile andiko nilishikilia. Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha nini? Njia utakayoiendea. Haupaswi kuogopa. Ile andiko zuri sana. Ukitembea katika kujua mapenzi ya Mungu, anasema nitakushauri, jicho langu likikutazama. Mimi nilikuwa naona kama namuona Mungu kabisa akinipiga darubini namna hii. Umeelewa? Anayeongoza maisha yangu namna hii. Yaani hupaswi kuogopa. Ukijifunza kutembea, kutaka kutafuta na kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, hauhitaji kuogopa. Jicho la Mungu linakufuatilia. Sasa tatizo la hii jicho la Mungu linakufuatiliaga pia hata ukienda kwenye uovu. Linaenda na wewe, hakuacha. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Anakufuata popote ulipo. Kwa nini? Mungu anataka mapenzi yake juu ya maisha yako yasisumbuliwe wala yasivurugwe na jambo lolote. Kanisa la Mungu, bado mnanielewa? Haleluya. Anasema atakufundisha. Kwa hiyo tuna mapenzi ya Mungu ya kiungu, tuna mapenzi ya Mungu kuhusu maadili, maisha yetu ya kila siku. Anapozungumzia sexual morality, anapozungumzia masuala ya uasherati, sio uasherati tu, hata wizi, uongo. Anasema msifuatilishe namna ya dunia hii, sababu watu wa dunia hii mkiwa katika dili anakudanganya tu, mna dili yenu, hapana kudanganya tu kirahisi. Anasema msifuatishe namna ya dunia. Wewe usiseme uongo, acha wote waseme uongo. Kwanza mimi nafundisha watu nawaambia kusema uongo ni uoga. Ukinidanganya mimi maana umeniogopa, umenifanya mimi ni nani? Ni Mungu. Unapotaka kusema uongo, jiulize, hivi namuogopea nini mzee Keni? Kwa nini nataka kumdanganya? Jiulize tu. Ukishajiuliza hivyo hautamdanganya. Biblia ina principles. Ina namna ya maisha. Ina miongozo. Ambayo hiyo miongozo ni neno la Mungu ambalo ni mapenzi ya Mungu. Ambayo mimi nakufundisha kwamba tafuta kuyajua, tafuta kuyafahamu ili uishi katika haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu kiungu, mapenzi ya Mungu kimaadili na mapenzi ya Mungu katika maisha yako wewe binafsi. Anasema atakuongoza, atakufundisha katika njia utakayoiendea, jicho lake likikutazama. Yeye Mungu yuko upande wako, atakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba turudi tena katika kitabu chetu cha Warumi lango la 12, tunajiuliza swali, nitatambuaje mapenzi ya Mungu?
Warumi 12:1.
Tutasoma mstari ule wa pili tu sasa.
Mstari wa pili, wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Unajiuliza, naomba uniandalie Zaburi ya 119 mstari wa 105. Unajiuliza ya kwamba nitajuaje mapenzi ya Mungu katika maisha yangu? Biblia inasema ni kwa kufanywa upya nia ya kwako, kuwa renewed, kufanywa upya. Mawazo yako lazima yabadilike. Wewe uliokoka leo Wa Roho Mtakatifu. Wangapi wanatamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Naomba tukija hapa tutajaa nguvu za Roho Mtakatifu leo. Kama hujawahi kunena utanena kwa mara ya kwanza. Kama umewahi kunena utapata refill, utajijaza upya. Sawa eh? Natamani sana hili kanisa liwe ni kanisa la watu wanaonena kwa lugha, watu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maindi yako, fikra zako, maisha yako lazima yabadilishwe. Yanabadilishwaje? Ni kwa neno la Mungu. Anasema usifuatilishe namna ya dunia hii, lakini ufanywe upya, ufahamu wako ufanywe upya kila iitwapo leo. Hebu tusome hiyo Zaburi 119.
19 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Asante sana. Ni rahisi, tumelizoea sana, lakini ni andiko kubwa. Biblia inasema neno la Mungu ni taa, lakini ni mwanga. It's a lamp but it's a light. Kuna tofauti ya lamp na light. Taa inaweza ikawa imekaa hapa imezimika, lakini nuru huwezi kuizima. Nuru ikiingia kwenye giza hainaga mazungumzo au mapatano na giza. Giza linafanya nini? Linaondoka. Yesu Kristo ni taa, neno la Mungu ni taa na ni mwanga wa njia yako. Utawezaje kujua mapenzi ya Mungu? Jua neno la Mungu. Ukilijua neno la Mungu, nunua Biblia yako hata kale kadogo tu, tembea nako, soma. Ukiwa umechoka unafanya kazi zako, kaa chini ya mti, soma Biblia, soma neno la Mungu, pata kulifahamu neno la Mungu. Jambo la pili, namna nyingine ya Yohana 15 mstari wa 5, namna nyingine ya kufahamu mapenzi ya Mungu. Namna ya kwanza, jifunze neno. Fahamu mapenzi ya Mungu, neno, neno, neno. Acha, acha. Unajua unaposoma neno la Mungu Bwana, naomba niseme na wewe kanisa, nisikilize kabla tujasoma ile andiko. Naomba mniangalie. Neno la Mungu Bwana ni kama sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tunatakaswa, eh? Sisi ni watakatifu, lakini tunatakaswa kila siku. Tuko kama gauni, tunavuliwa kila siku. Neno la Mungu hututakasa, hutusafisha. Ni kama mtu umechukua omo ukasoku gauni lako ukaja ukalifikicha namna hii, ule uchafu wote unatoka, unauona kwenye maji kila siku. Neno la Mungu ni kama sabuni ya omo ambayo ukiyaloweka maisha yako kule, neno la Mungu likikufikicha unatoka mtu wa maana sana. Kwa hiyo ni lazima, lazima, lazima kusoma neno la Mungu. Usiwe yule mtu Pastor Robert ametuambia kule chini leo ya kwamba neno pekee unalolisikia ni lile unalohubiriwa kanisani. Wewe, yaani kwa hiyo wewe kusoma Biblia yako ni mpaka wiki ijayo tena. Siku ngapi? Siku saba. Siku saba. Tena ufanye kusikia, alafu ndivyo mbaya sasa. Waswahili wanasema inaingia hapa, inatokea hapa. Kitu ya kusikia ni hapa hivi. Lakini kitu yako ambayo umejizoeza kuisoma na kutulia nayo hapa, ukisahau unapekua tena unarudia. Ukisahau unasema unapiga mstari kama baba hapa Biblia yake imepigwa mstari kila mahali. Neno la Mungu. Jambo la pili naomba tusomee baba.
Yohana sura ya 15 mstari wa 5.
Ile kuwa na mahusiano, kuandamana na Bwana wakati wote. Anasema pasipo mimi hamuwezi kutenda neno lolote. Jinsi unavyozidi kuwa na ushirika na Mungu na mahusiano na Mungu, ndivyo unavyoifahamu sauti yake. Kule ngoja niwaambie story moja nzuri sana. Sisi wamama wote ambao tumewahi kupata watoto tuna tabia ya ajabu kweli. Tukiwa kule leba wote, wamama tupo, ukimbeba mtoto wako miezi 9 ndani ya tumbo lako, kwa namna moja au nyingine anakuwa alishaijuaga sauti yako. Ukamzaa ukamweka kwenye kita, yaani ukiniambia najuaje, siwezi kujua. Wakija kila mama anajua sauti ya mtoto wake. Ukiniambia najuaje, Bado sauti ya mtoto wake. Kwa nini? Fellowship, mahusiano ndicho kinachotakiwa ufanye na Mungu. Kaa na Mungu wakati wote, acha kuwaza mawazo ya uchafu uchafu kwenye roho yako, acha kusengenya watu kwenye moyo wako, acha kuwaziawazia majirani zako mambo mabaya. Mtafakari Mungu wakati wote, fellowship with him, kunywa naye chai, kula naye ugali, saa zote kaa mwazie Mungu, waza naye, yeye anakuwazia mema na wewe mwazie vile vile. Jambo la pili, fellowship, kutembea na Mungu kutakupa kujua mapenzi yake, kwa sababu kwa namna hiyo utakuwa na mahusiano naye na utaweza kuifahamu sauti yake. Kuna watu hawajui sauti ya Mungu, lakini unapoendelea kukaa na Mungu kila siku na kuendelea kumfahamu na kulisoma neno lake, unaanza sasa automatically, unaweza ukawa unataka kupandisha mguu kwenye gari, Mungu anakuambia usipande hilo gari, unashuka. Tuna stori nyingi tunazijua za watu wengi. Mama mmoja anaitwa Mama Lydia Matendo. Huyu mama ni rafiki yetu wa miaka mingi sana. Wakati mume wangu ameanzisha kanisa la kwanza la Kipentekoste eneo hili, alilianzisha kanisa kule, lilikuwa la maili 6, lakini tulilianzishia kule eneo linaloitwa kule barabara Kimashuku. Asante sana, Kimashuku. Mimi nimeungana na yule baba, nimemkuta na watu 8. Ndio makanisa yote ya Kipentekoste yamezalika baada ya hapo. Yote mnayoona, yote. Lakini alianzisha Kimashuku na kaka mmoja Muislamu. Ana shuhuda nzuri sana yule baba, ukikaa naye atakueleza. Lakini kitu ambacho ninakiona mimi ni kwamba Mungu, ukiweza kutembea katika kuifahamu sauti ya Mungu, atakuongoza hatua hadi hatua, na wewe mwenyewe utashangaa umeweza kufanya mambo makubwa ambayo sio ya kawaida. Unapoendelea kukaa naye kwa ukaribu, unazidi kufahamiana naye na unazidi kumfahamu yeye mwenyewe, naye anakusikilizisha sauti yake. Kwa hiyo siku moja huyo mama alikuja kule Kimashuku kuhubiri kama rafiki yetu, anaitwa Mama Lydia Matendo. Sasa baada ya ibada tukawa, kipindi hicho barabara ya Arusha ilikuwa mbovu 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 sana ile barabara, sasa inajengwa, kipindi kile inajengwa. Tukawa kanisa tulikuwa watu wachache tu, siku hizi tulikuwa watano pamoja na mchungaji wetu na mgeni rasmi aliyekuja kutuhubiria. Tukawa tunasimamisha mabasi ni yale makubwa, ile basi inaitwa la Safina. Simamisha kwa bidii na kuomba. Zamani watu walikuwa wanajaa kwenye gari mpaka wanajishika kwenye chuma. Gari lilikuwa limejaa kabisa mpaka mlangoni. Tukasimamisha simamisha, yule kondakta ikawa kama dereva amepunguza kidogo, nafikiri alishusha mtu. Sasa mama Matendo akiwa anakimbia akataka akapandishe mguu, akamsukuma nje, akamwambia, akamnyima kupanda, akamwambia sisi tunakwenda moja kwa moja. Yule mama akapata amani, hakujilazimisha, akashuka. Tukakaa pale tukasubiria. Zamani tulikuwa tunasubiri. Mimi na mume wangu tumepanda malori mara nyingi sana. Tuliwahi kuanzisha kanisa kule Katiti. Tulikuwa tunapanda kwenye lori juu, tunaenda Kikatiti. Hamna magari. Nyie mnajua hata nikiwaeleza sasa hivi, yeye hata sielewi kichwa yangu hata haishiki. Maana jinsi magari sasa hivi ni shida, hata kupambana nayo barabarani ni mengi. Kulikuwa hakuna magari. Tunapanda lori kwenda kuhubiri Injili kule juu Sakina kule. Siku hiyo yule gari likamwambia tunakwenda moja kwa moja. Yule mama watu akaachia, akarudi hivi, Roho Mtakatifu akampa amani. Alipopanda lile gari alilopanda, alikuta lile basi la Safina lote limemiminikia kule Mto Karanga. Walikufa watu wengi kama mnakumbuka. Damu wanasema yani maji yote yalikuwa ni damu zinashuka hivi. Sasa mimi nina shuhuda nyingi za watu ambao wa Mungu wamewahi kwenda kutaka kupanda kwenye basi, Roho Mtakatifu anamwambia acha. Jifunze kutembea na Roho Mtakatifu. Jifunze kuwa in tune with the Holy Spirit na Mungu Mtakatifu. Atakusaidia sana, atakuondolea balaa nyingi katika maisha. Tunakutana na mambo magumu sana katika maisha kwa sababu tunajiendesha wenyewe, hatujui mapenzi ya Mungu. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu. Mtu yoyote hapa leo, yoyote katikati yenu, yoyote mmoja anayesema mimi mama mchungaji, kuanzia leo ninaanza kutafuta kujua mapenzi ya Mungu Nataka nikwambie, nakupa mwaka huu. Kwanza mwaka mbona ni mwingi? Miezi 6 tu utaanza kuona mabadiliko ya ajabu sana katika maisha yako. Kwa nini nasema miezi 6? Sitaki kukudanganya. Najua vitu vingine lazima uvifanyie mazoezi. Ukaamua kwamba mimi nitakamatana na neno, nitasoma neno. Sasa hivi nataka kukupa pointi ya mwisho hapa. Nitakamatana na Roho Mtakatifu. Nitatafuta fellowship wakati wote nakaa na Mungu namsikiliza Mungu. Miezi 6 ni mingi. Mungu lazima akuintroduce katika ulimwengu. Labda naongea na nafsi yangu pia, asante Yesu. Mungu atakuintroduce. Nataka nimalizie point hapa kwa sababu leo nina huduma nzito sana hapa. Nitasema pointi moja tu ya mwisho, ziko nyingi lakini nataka nivuke. Naomba tusome Yohana 16:13.
13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Anaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu kwamba atawaongoza. Tena hiyo pointi mwanangu, atawaongoza na kuwatia, asante sana, kukudrop.
16, 10.
Soma tu mstari mmoja ule wa juu hapo kwenye kweli kuhusu truth.
Amen. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Hapo atawaongoza na kuwatia. Tunaelewa kutia kitu kama kutia chumvi kwenye mboga. Umeelewa? Sasa kweli ya Mungu ni kama bahari, atakuingiza huko, atakusoka kwenye kweli ya Mungu. Sasa nimesema hapa katika pointi zangu za mwisho hapa kwamba jambo la kwanza kabisa ni kubadilisha mawazo yako, renewing of your mind. Ili uweze kufahamu kilicho mapenzi ya Mungu, lazima uwe unajaa neno. Neno la Mungu ni taa, ni mwanga. Lazima ujae neno ili ufahamu wako ujae neno. Kwa hiyo hata shida ikija unaizungumzia, hata ugonjwa ukija unautaarifu neno, unaupatia ufahamu, unaelezea hiyo taabu yako ukuu wa Mungu wako. Kwa hiyo kitu kitakachoondoka ni ile shida, sio mimi. Sio kama mnanipata kweli. Umeelewa? Ile shida ndio itaelewa Kiswahili, sio mimi. Kwa hiyo neno. Jambo la pili ni kutembea katika fellowship, katika mahusiano na Mungu. Rafiki yako mpenzi, bosom friend, rafiki yako wa kweli. Nikasema watu wachache hapa watakaokubali kusikia maneno yangu na kuamua kuambatana na Mungu. Miezi 6 ni mingi ya Mungu kukuusher in, kukuleta na kukuintroduce katika dunia ili watu waione kweli ya Mungu kwa kupitia maisha yako. Waone kwamba Mungu anaweza, waone kwamba Mungu anaponya, waone kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu kwa kupitia maisha yako. Mungu atakuintroduce katika dunia. Lakini pointi ya mwisho ili tuombe sasa ni kwamba lazima utafute Roho, kujaa Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema leo tunene kwa lugha tu sisi sote. Nitakuombea, mimi naombeaga watu wanajaa kwa lugha haraka haraka tu. Haraka kabisa. Wala haina pressure. Soma Galatia 5:16.
Mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi kwa Roho. Enendeni kwa Roho. Tembea na Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha usiku na mchana. Uko kazini, nena kwa lugha. Mimi leo sitauliza wangapi mnanena kwa lugha. Sina haja ya kukuuliza kwa sababu watu wengine wanaweza kuona fedheha. Lakini nataka nikupe nafasi ya kunena kwa lugha. Naomba tusimame kwenye miguu yetu. Sisi sote tuje mbele za Mungu tuweze kuomba. Haya yote niliyokufundisha, pasipo Roho Mtakatifu, Biblia inasema hauwezi kufanya kitu chochote. Lazima ujae moyoni mwako kwamba mimi Bwana nataka kujaa Roho Mtakatifu na kunena. Sikuja na fundisho la Roho Mtakatifu kabisa leo, lakini Roho Mtakatifu ni kila kitu. Unajua Roho Mtakatifu ni Mungu. Unapokuwa umejaa Roho Mtakatifu, maana yake umejaa nguvu ya Mungu.
Na kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuongoza katika kweli yote, atakutia, atakuchovya, atakusoka katika kweli ya Mungu. Na ukishaingia ndani ya kweli ya Mungu, wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Ninaomba ninyi nyote mliokwenda kule nyuma mje hapa mbele sasa. Njooni hapa mbele wote. Njooni twendeni hapa mbele za Mungu. Mimi nitawaombea leo. Wale ambao wamejaa Roho Mtakatifu, basi mtakuwa mnanena kwa lugha. Nataka nikupe nafasi nzuri sana ya kunena kwa lugha, na ninyi mnaochukua picha mtachukua picha kwa mbele, mchukue picha nzuri kabisa. Kwa hiyo tusiwe na haraka, sihitaji haraka, twende mbele za Mungu. Nataka sisi sote tuombe. Tuombe, tuombe, tuombe. Na walimu wangu wa watoto vile vile itabidi muwafundishe watoto ujazo wa Roho Mtakatifu, watoto waweze kunena kwa lugha. Naomba turudi chini kidogo, rudi chini kidogo, ehe. Sasa sitaki sana usumbufu, nataka utulivu kidogo. Naomba turudi pamoja hivi, alafu tufunge macho. Hebu mtafakari Mungu, tafakari Mungu, tafakari Mungu. Kabla ya kuweza kujazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema lazima uwe na kiu, uwe na tamanio la kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, uwe na tamanio la kujaa Roho Mtakatifu. Usinyoshe mkono, lakini wangapi unatamani sana, unasema laiti ningejaa Roho Mtakatifu mimi ninene kwa lugha. Nimeombewa mara nyingi sijai, lakini natamani sana ningejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Usinyoshe mkono. Uwe na kiu. Biblia inasema ukishakuwa na kiu uombe. Karibu huku Kevin. Uombe, ukishaomba utanena kwa lugha wewe mwenyewe, utajaa tu wewe mwenyewe. Mimi nitakuombea leo. Leo ndio siku yako. Umetamani muda mrefu, lakini leo ndio ile siku ambayo unakwenda kujaa. Lakini kabla ya hapo nataka kuongea na wewe ambaye unasema lakini mchungaji, mimi naishi maisha ya dhambi. Mimi nataka kutubia uovu wangu. Nataka kuacha uovu. Nimeokoka kabisa, lakini kuna mapito ninapita na yananisumbua sana. Niombee kwanza kabla sijajaza Roho Mtakatifu. Mtu mwingine anataka kuombea ni yule anasema mimi nataka kuokoka kwa mara ya kwanza. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Nikuombee wokovu. Nikuombee wokovu. Ni masi. Nasema leo tunafanya kweli, sawa? Kweli kabisa. Lakini kuna changamoto. Sawa? Kabisa kabisa. Nani mwingine? Nani mwingine anasema mimi nataka kufanya kweli kabisa? Nataka kujua wangapi hapa mmeokoka? Wangapi hapa mmeokoka? Kama umeokoka nyosha mkono wako juu. Umeokoka mama? Umeokoka baba? Mama umeokoka? Dada umeokoka? Kama hujaokoka na kuombea. Umeokoka kabisa? Nyosha basi mkono kama umeokoka. Umeokoka au nikuombee? Umeokoka vizuri. Nataka kuona wale waliokoka. Mtu yeyote ambaye ameokoka anajaa Roho Mtakatifu kirahisi sana. Mradi asiwe na uchafu kwenye moyo. Umeokoka kabisa? Sasa nataka wapige picha wote, muache kuchukua picha.